Yes, bwana, zimetrendi taarifa nyingi sana leo kuhusiana na nyota wekundu wa Msimbazi Simba Pape Ousmane Sakho. Ana majina mengi sasa hivi, mara wanamuita Messi, Mbappe na majina mengi kweli kweli. Kupitia Mfalme wa Soka leo tumekusogezea taarifa ambazo zimeendelea kujiri na kutikisa viwanjani, na ile kubwa inamhusu nyota ambaye ametamba kweli kweli ndani ya muda mfupi akiwa amefunga goli 6 assist 5. Huyo ni Pape Ousmane Sakho Mbappe Mane. Bwana, mengi yamejiri leo. Kuna taarifa nyingi zilizuka kwenye mitandao ya kijamii ikimhusisha nyota huyu kwamba anaondoka, anaachana na klabu ya Simba, alipelekwa kwa mkopo pale Simba na sasa anatimkia kule Ufaransa kwenye ligi ya Ufaransa Ligue 1. Hizo taarifa zikaenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi wakaandika, watu wakakopi na kupesti, lakini baadaye sisi tukasema haiwezekani, tunaenda viral na sisi extraordinary kufahamu, je, ni kweli kuhusiana na Pape Ousmane Sakho kuwakimbia Simba kama ilivyokuwa kwa Chama na Miquissone. Niko hapa na mchambuzi wa kandanda, huyu ni bingwa kabisa wa masuala ya kabumbu, anaitwa Master Plan John Marwa. Bwana, mambo vipi?
Bana, mzuka mwingi mwingi sana.
Mzuka ni mwingi, umemwagilia moyo wapi weekend?
Ya, weekend ilikuwa ndefu sana, unajua watu walienda Kidimbo, alafu mimi nikaenda zangu Morogoro.
Ulikuwa Morogoro? Morogoro kuna maeneo mengi mengi pale, kuna
Sitaki kujua hiyo siri ya kambi.
ile siri ya kambi. Okay. Sasa Master Plan, hizi habari umezisikia ukiwa wapi na pengine kwa upande wako unaweza ukaichambua vipi? Pape Ousmane Sakho akiwa ametrend leo hii kwenye mitandao ya kijamii kwamba bwana anaenda zake Ufaransa, kumbe alikuwa Simba kwa mkopo.
Unajua mpira wetu kuna mahali unakwenda, lakini kuna sehemu ambazo tuna hatua tunazipiga tunakuwa tunajichanganya wenyewe, kwa sababu tumekuwa na propaganda nyingi sana ambazo zinataka aidha kuwafaidisha watu fulani ama kufaidisha upande fulani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kilichotokea ni upande mmoja tunaweza kusema ambao uliamua kuzusha, hatujui ni akina nani, sio ambao waliamua kusema kwamba Pape Ousmane Sakho anatimkia zake Ufaransa.
Naam. Sasa upande upi na wakati waandishi nyinyi ndio mmeandika mitandao yenu?
Ndio hiyo sasa lazima tukaguane, itafika sehemu tukaguane waandishi kwamba
Wao waandishi sasa hivi mna upande. Tuanze kukaguana kwamba wewe uko upande upi, wewe uko upande upi.
uko upande upi, unafanya nini, inasemaje?
Na taaluma waandishi wa habari inakutakaje?
Unaona? Maana tunasikia kuna bahasha zinatembea.
Ndio, bahasha ethics za mwandishi wa habari nasema takrima, hamtakiwi kuchukua rushwa wala takrima.
Bahasha huko tukienda huko sasa, tukienda huko TAKUKURU atakuja, tukienda huko TAKUKURU atakuja.
Sasa swala bahasha huyu usije kaongea habari hiyo. Tuongee, tuje kwenye hii issue ya kwa nini izuke ya Pape Ousmane Sakho na sio mwingine, na wakati tunaona kuna wachezaji wengine wengi tu ambao wanaweza kuzungumziwa kwa sasa.
Nadhani ndiye mchezaji ambaye amekuwa na kiwango bora kwa mechi takribani tokea Simba itoke kwenye michuano ya kimataifa, hasa hizi mechi ambazo Suleiman Matola ameweza kuchukua timu, na ubora wake unadhihirisha kwamba ndicho ambacho wanasimba walikuwa wanahitaji kukiona kutoka kwake.
Naam.
Kwa hiyo unaweza ukaona ubora ambao Pape Ousmane Sakho anauonyesha ni type zile zile ambazo watu walitegemea kumuona Pape akiwa anavaa viatu vya Luis Jose Miquissone. Kwa hiyo anakuja kuonyesha mwishoni ambapo timu tayari imeshatua ule mzigo ambao ilikuwa nao. Wachezaji vijana kama hawa wanaonyesha uwezo wao, na maana ni tafsiri ya kwanza ni kwamba Pape ameanza kuingia kwenye mfumo wa Simba na ameanza kuzoea mazingira. Kwa hiyo yawezekana upande wa pili au watu wengine wapinzani wa Simba wanaona hii si ishara njema kwa msimu unaokuja, kwa sababu wanafahamu anachokifanya Pape Ousmane Sakho aliwahi kukifanya Jose Luis Miquissone na Simba ilikuwa ya moto sana. Lakini pia ukimtazama Peter Banda anafanya vizuri sasa hivi japo hajawa na ubora sana, lakini turudi kwa Pape Ousmane Sakho ambaye mpaka sasa hivi tunazungumza amechangia bao 11, sio?
Yeah.
Magoli 6, assist 5. Unaweza ukaona na hayo magoli 6 tunazungumza, magoli 3 amefunga mechi mbili zilizopita, sio?
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni kiwango ambacho kinatoa ishara ya kwamba Simba kuna mahali wanaweza kuwa wanaamkia baada ya kulala usingizi mrefu wa msimu mzima pasipo kombe. Kwa hiyo hiyo ndio ishara moja ya kitu ambacho watu wanakitazama. Lakini kitu kingine ni hizo propaganda ambazo nimezizungumza, kwa sababu tunafahamu Young Africans wamekuwa mabingwa, kumekuwa na sherehe kubwa sana.
Ndio. Naam.
Simba wametoka kupoteza jana mchezo. Kwa hiyo kuna namna wamefungwa na Benjamin Asukile Mwamba.
Kabisa mfungwa na Asukile. Unajua ongea kwa utuo, ongea kwa utuo mchambuzi. Asukile.
Kweli kweli.
Ndio. Simba alikuwa anachelewesha magereza jana.
Ndio. Wamechezeshwa magereza.
Lakini mwisho wa siku shati kaptula. Tuendelee.
Tuendelee. Kwa hiyo bana, kilichotokea ni hizo situation mbili ambazo mimi nazitazama. Kuna watu ambao lazima tukubali, huo ndo ukweli, japo Watanzania hawapendi kusikiliza ukweli. Hizi timu mbili zimekuwa na watu ambao wanasimama kama mapropagandisti Ambao wanafanya kazi hiyo kwa ajili ya kufanya upande mmoja uwe na furaha na upande mwingine uendelee kuwa katika hali ngumu. Kwa hiyo Simba kufungwa, lakini Pape Ousmane Sakho jana kupoteza ubingwa, kupoteza FA.
Poteza ubingwa pia.
Simba walichofanikiwa zaidi msimu huu ni fedha tu kuliko timu yoyote nchi hii.
Na ndio mkwanja mrefu.
Yaani msimu huu Simba wameingiza hela nyingi kuliko timu yoyote kutoka shirikisho barani Afrika, sio?
Fedha ametoa wapi? Ah, ile ya shirikisho.
Yeah. Pamoja na yeye milioni 300, milioni 800 ongeza milioni 300, B moja Simba wameandikisha mbali.
Ni shilingi ngapi kwani ile milioni 800 na ngapi? Wamewazidi Yanga. Kivipi wakati Yanga ukiacha tu mshindi wa kwanza akichukua milioni 600, kuna bonus ambazo Yanga walikuwa wanatoa kwa timu. Ukimfano ukimfunga Simba unapata milioni 200. Inakuwa imefika milioni 800.
Sasa nilikuwa unajua hizo zilikuwa zinatoka kwa nani?
Haya, ukishinda ubingwa unapata milioni 200. Bilioni 1.
Hizo zilikuwa zinatoka kwa nani?
Si GSM tajiri.
Sisi tunazungumzia fedha ambazo zinaingia kutokana na mfumo sahihi wa soka.
Bonus. Basi lakini wewe si ni fedha, haijulikani imetoka mfuko gani, lakini swala zima ni fedha.
Sawa. Tuzungumzie fedha ambayo inatoka kwenye mfumo sahihi, na hili ni nadhani tutahitaji muda wa kulizungumza.
Brother, fedha ni fedha. Ya ndio, muda hauwezi ukatosha.
Inawezekana muda hauwezi ukatosha. Inawezekana kwa tabia hizi tukawa tunaruhusu fedha chafu kuingia kwenye mpira, na hapa ndipo ambapo financial fair play itahitaji kufanya kazi, lakini tusifike huko.
Brother, fedha chafu hakuna. Fedha chafu inatoka wapi bwana wewe bwana? Okay, fine. Ndio.
Turudi kwa Pape Ousmane Sakho ambaye baada ya hilo sekeseke lote mwishowe ameweza kuibuka, sio, na kuclear hiyo swala. Uwazi mimi kwanza baada ya kupata hizo taarifa, yani huwa na jicho la kujua la kuhisi kwamba inawezekana ikawa propaganda kwa sababu imetengenezwa na vitu vya kutengenezwa kwa watu ambao tumesoma Cuba unavifahamu.
Imetengenezwa hii. Ili ndio. Ndio.
Kwa hiyo haikunipa stress, ila nilijua tu.
Haujaposti, hata hujaposti. Wewe ni kama mimi pia sijaposti.
Siwezi kupost vitu vya kinyume. Post siga vitu kama hivyo.
Wakati mdogo wangu Walter anaposti, mimi nikamwambia wewe dogo, una uhakika? Mbona una haraka wewe vipi bwana?
Alilala wapi kwani?
Sijui alala wapi. Sasa ananishangaza. Wewe baadaye akasema wewe ni sports.
Inawezekana aliamkia kidimbwi yani.
Ah no, sports hii haina ushahidi, hii haina ushahidi. Yaani Pape mtoto mdogo huyu umri wake ule Simba wamchukue kwa mkopo, alafu wa mwaka mmoja, na kati waliweka open kabisa mkataba wake miaka 2 hadi 3 Peter Banda pamoja na Pape Ousmane Sakho. Inawezekana Simba wamefanikiwa kwenye swala la kutengeneza upepo wa mio upande wao. Maana Yanga jana waliteka Afrika Mashariki kutokana na namna ambavyo nyomi lilionekana.
Sasa yawezekana Simba wametengeneza wenyewe ama Young Africans ndio wametengeneza kuendelea kuwakera watani zao.
Sasa wanahamishia Yanga, watu wasiwazungumze ili
Kwa hiyo kuna vyote viwili vinatokea.
hata kama Yanga wakitengeneza huoni kwamba bado inaendelea. Maana Yanga walikuwa wanataka waendelee kuzungumzwa zaidi, lakini inawezekana watu wa Simba wameitumia hii fursa kwamba ngoja tu
Yeah, ndio maana nakwambia kuna timu pande zote mbili. Kwa hiyo mapropagandisti wako kazini.
wao kazini.
Kwa hiyo tusishangae lolote lile kuzungumzwa kwa sababu yaps.
Sawa. Na yeye amejibu, lakini ameandika kwenye Insta story yake Pape Ousmane Sakho kwamba akacheka kwanza, akacheka kile kicheko changu. Hapo akaandika kwamba nimeona kwenye mitandao ya kijamii watu wengi wameandika kwamba mimi nimemalizana na naondoka Simba na nilikuwa kwa mkopo. Hiyo ni uongo na ukweli ni kwamba bado nipo sana Simba. Nilichowashukuru mashabiki wangu ni kwamba msimu unaenda kumalizika, so tukutane next season. Kwa hiyo kwamba mimi sijaondoka Simba, bado niko sana Simba. Lakini kuna scenarios nyingi zinaendelea kwenye masuala mazima ya usajili. Simba sasa hivi wameficha vitu vyao havionekani, wakitaka kutafuta vyanzo, vyanzo vimekausha kabisa, hawataki hizo habari. Kwa sababu gani unadhani? Kwa dakika moja afu tuondoke zetu.
Nadhani kuna standard ambayo Simba wanajaribu kuseti jinsi ya kuendesha mambo yao na klabu yao kwa level waliofika, kwa sababu Simba hawaangalii kushindana na Yanga sokoni. Simba wanaangalia kushindana na Berkane, kushindana na Al Ahly, kushindana na Mamelodi, ambao Simba anajifahamu kabisa kwamba bado mimi ni feeder club ambaye nazalisha wachezaji kwa ajili ya hizi klabu zingine. Kwa hiyo ninapohitaji mchezaji ili nimpate, sitaki kuweka public kwa sababu hawa watajua. Kwa sababu kama mimi nimekuwa na jicho la kumhitaji huyo mchezaji, ni rahisi au ni rahisi kumuona Al Ahly, kumuona Mamelodi, kumuona Berkane, kumuona Kaizer Chiefs, wanaenda kumchukua huyo mchezaji kwa fedha ambayo mimi siwezi kutoa. Kwa hiyo lazima nimpate kwanza huyo mchezaji aje kwangu, then ndo nifanye biashara huyo mchezaji kwenda kwa hawa ambao wananizidi nguvu ya kifedha. Kwa hiyo ndicho Simba ambacho anajaribu kukilinda. Kutokana na situation hiyo, ndio maana Simba wanaona sasa, kwa sababu tunafuatiliwa sana na hao majiant ambao tunahitaji kuwa kama wao, lazima tuweke vitu vyetu private ili tuweze kupata vipaji vingi, tuvitengeneze vikae kwetu walau hata msimu mmoja, vinapoondoka vitupe fedha nyingi, ili na sisi mfuko wetu uendelee kukua, tufike hatua ya kushindana nao.
Oh yeah.
Hicho ndicho ambacho Simba wanakitazama.
Ya bwana, sawa, endelea kusubscribe, kulike, kushare, kucomment kwenye mtandao wetu wa YouTube hapo, andika Mfalme wa Soka.
Nami pia ni David Park kwenye Instagram pamoja na mtaalamu Master Plan. Nyuma ya kamera alikuwepo Walter E. Walters au mkusanyaji 17. Salute.